Ladies and gentlemen, welcome to Loyshock Online TV. Ladies and gentlemen, welcome to Loyshock Online TV.
Ulivyo huachi ninyauke, wala kupenda Yesu nakupenda, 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 mnyunyizi wangu, oh, nakupenda.
Uliyesimama inuka juu, uliyesimama nyanyuka juu, tufanye maombi. Nakupenda sana wewe unayekaa wakati watu wanaabudu. Haikosi unajua kitu kizuri. Baba yetu mwema, Mungu wa rehema, asante kwa ajili ya siku ya leo tena. Umetupatia zawadi ya siku ambaye hatukuwa nayo isipokuwa kutoka kwako. Ni alasiri tena na jioni nyingine umetukusanya tena ili uweze kutusemesha. Mioyo yetu inakuangazia Mungu katika kutafuta kile unachotamani kutupatia. Tumefunua mioyo yetu kwako kwa sababu wewe ni Bwana. Tuhudumie tena katika jioni ya leo. Tupatie kile ambacho kimekuwa stahili yetu kwa jinsi ya maisha yetu tulio nayo. Na tamaa yetu Yesu ni kuona hali yetu ikibadilishwa na kukuelekea wewe. Gusa maisha yetu, gusa fahamu zetu, gusa fikra zetu. Tuelekeze Mungu nasi tutaelekea kwa sababu wewe ni Mungu uliye hai. Mhudumie kila mmoja kwa nafasi uliyompatia na utupe ushirika Mungu, ili anga hili lipate kujua kwamba tumekusanyika sio kwa hasara bali ni kwa faida. Roho wako Mtakatifu akituhudumia. Kwa jina la Yesu ninasimama kinyume na kila roho ya mpinga Kristo na kila nguvu za giza na kila roho isiyotokana na Mungu. Tunapindua na kuharibu na kuteketeza kwa jina la Yesu. Makusudio yoyote ya kipepo na ya kichawi na ya kishirikina na ya kimapokeo tunaharibu na kusambaratisha kwa jina la Yesu. Tukilisimamisha jina lako lililo kuu, tunaachilia moto kwenye anga hili. Moto ule wa Roho Mtakatifu tufunike na kuendelea kutenda kazi yako, na malaika waliozamu na wasiozamu waendelee kutuhudumia kwa sababu tuko kwa ajili ya jina lako. Katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Piga Yesu makofi na vigelegele. Naomba tukae pia, uliyesimama. Tujaze viti vya mbele, saiti yako, sogea kiti cha mbele ili kutunza uchaji. Niwekee maiki ikae sawa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa wale ambao wanajua siku, tumeendelea na leo ni siku yetu ya 5. Tunambariki Mungu sana. Bado amekuwa mzuri kwetu. Bado ameendelea kutusemesha. Nashukuru sana kwa wale ambao walikuwepo kwenye semina ya asubuhi. Wengine hawajapata nafasi. Naamini wengine watapata siku nyingine. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tuna somo lenye kichwa kinachosema fahamu na utafute nguvu ya baraka ya Mungu alizoziweka ndani ya wazazi waliokuleta duniani. Fahamu na utafute nguvu ya baraka za Mungu alizoziweka ndani ya wazazi waliokuleta duniani. Tukisema fahamu na utafute, maana yake inawezekana ufahamu. Ufahamu unakusaidia kufahamu, kuelewa cha kufanya.
Na tumeendelea tangu siku ile tulipoanza hapa, na tunaamini tunaendelea. Sema amen. Nia na lengo na kusudi la somo ni kujenga familia yenye kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno kuu ni kujenga familia, na ni maombi ya familia kwa ajili ya kutengeneza familia inayomcha Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na jana tulikuwa tunaangalia hili neno nililolisema, fahamu na utafute nguvu ya baraka ya Mungu alizoziweka ndani ya wazazi waliokuleta duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na leo nataka tuangalie mambo kama mawili yenye vipengele kadhaa kwa kadri Roho atakavyotusaidia kuona. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jambo la kwanza ni hili katika mambo matatu tunayotaka kuyaangalia leo. Mungu ameweka haki ya mtoto kwa mzazi wake wa kumzaa kimwili hapa duniani. Mungu ameweka haki ya mtoto kwa mzazi wa kumzaa kimwili hapa duniani. Ninaelewa nikisema kimwili, wale wa kiroho wanaelewa. Tuna wazazi aina mbili. Tuna mzazi wa kunizaa kwa mwili, tuna mzazi wa kunizaa kiroho. Kwa hiyo tuna wazazi aina mbili. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ameweka haki yake ndani ya huyo mzazi aliyemzaa kimwili, ni muhimu kuangalia mambo mawili ndani ya hili neno. Jambo la kwanza ni hili: nini maana ya haki inayobebwa na mzazi? Nini maana ya haki inayobebwa na mzazi? Kwa sababu tukijua haki tunaweza tukatafuta kinachobebwa na hiyo haki. Lakini kama hatujajua haki au maana ya haki au sababu ya haki kuwepo mahali, hatuwezi kuilipia gharama, hatuwezi kuitafuta. Nini maana ya haki aliyoiweka ndani ya mzazi? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haki iko kwa namna hii. Kile kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza peke yake tuliusoma, lakini nataka nikupe kwa sura nyingine. Maana unajua unaweza ukasomewa neno moja mstari mmoja mara nyingi. Ukiona linarudi mara nyingi, maana yake kuna mafunuo mara nyingi. Biblia inasema, enyi watoto, angalia namna alivyoandika hilo neno la watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndio haki. Angalia katika Bwana. Angalia huyo Bwana jinsi alivyoandikwa. Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana. Kwa hiyo ilipofika eneo la Bwana, hawa watoto hawawatii hawa wazazi katika kufikiri kwa jinsi ya mwili, watafikiri kwa jinsi ya Mungu. Tunaenda sawa sawa? Hawatatafuta hiyo haki kwa jinsi ya mwili, watatafuta kwa jinsi ya roho. Kwa sababu hapa anasema katika Bwana. Neno Bwana Inanipa kufikiri tena, ile haki nitaipata kwenye ufalme upi? Kwenye msingi upi? Msingi wa jambo unaonyesha ubora wa kitu. Kama msingi wa jambo lolote haujaimarika, huhitaji kujenga kitu juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo anaposema, labda tuangalie tena kwa picha nyingine. Jamani, haleluya. Anaongea kitu ambacho lazima pia na mimi nitafikiri, kama ambavyo na mimi nataka wewe ufikiri. Watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Katika Bwana. Katika ulimwengu tulio nao, wazazi wetu kabla hatuja kuwepo sisi, wao wana vitu ambavyo ndani yao Mungu aliwekeza kwao. Haleluya. Haleluya. Tunaendelea. Angalia kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka. Utaelewa kwa kuwahi, lakini baadaye kuna kitu Mungu atakupatia. Tuanze kwanza na Kumbukumbu la Torati ile sura ya 5 mstari wa 16. Alafu tutaenda kitabu cha Kutoka. Kumbuka katika Bwana. Mwambie jirani yako katika Bwana. Sema katika Bwana. Kwa hiyo tunataka tutafute ile kitu ambacho Mungu aliwekawekaje mle ndani. Tukipata tu hicho kitu, hautafanya kwa ulegevu. Ila tusipopata, unaweza ukalichukua hili somo kama la kawaida tu. Haleluya, haleluya. Mstari wa 16 kitabu cha Kumbukumbu la Torati mstari wa 16, maandiko yanasema hivi, sura ya 5. Waheshimu baba yako na mama yako kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru. Sema amri. Sema katika Bwana. Kwa hiyo ni amri. Ikishakuwa amri, sio unabembelezewa. Hakusikia. Waheshimu baba yako na mama yako kama Bwana Mungu wako. Pale alipomaliza baba yako na mama yako akaweka kom na nukta. Maana yake tafakari alichotaka kuzungumza, ili unapotaka kuendelea mbele ujue kwamba kuna sheria iliyokushikilia hapo. Tukirudi kwenye kile kitabu cha Waefeso, anasema hii ndiyo haki. Haki iko kisheria, amri ni ya kimahakama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amri, tukitaka tuseme tunataka tumkamate fulani, ni amri inatolewa. Na utashangaa, unaweza ukawa mchungaji mkubwa tu, lakini ghafla wakitoa amri, hebu sema amri, wanakushusha kutoka huku jukwaani, gari la karandinga linasimama hapa. Amri sio hiari, wanakuhitaji. Maandiko yanasema wakati fulani Mfalme Herode alifanya karamu na yule binti akacheza. Alivyocheza sana, yule mfalme akafurahishwa sana, akaapa na kiapo, akasema, zawadi yako sema, ukitaka hata nusu ya ufalme nitakupa. Mimi nadhani kuna vitu vimebebwa hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na ile mtoto akakimbia kwa mama yake. Alienda kuchukua nini kwa mama yake? Hebu tukubaliane. Alienda kuchukua haki. Hajanielewa. Alienda kuchukua haki. Ndio maana alipoenda kwa mama yake, mama yake akamwambia, Mwambie akupe kichwa cha Yohana sasa hivi. Sawa, ameichukua kwa ubaya, lakini je, kichwa alipata hajapata? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia kwa nini Mungu aliwekeza hizi vitu ndani ya wazazi. Hapa anasema waheshimu baba yako na mama yako, akaweka kom, akaweka na nukta huko mbele, ili upate kufungua macho kwamba kinachoendelea sasa nini Mungu alichomaanisha. Maana yake ndio hiyo. Nini Mungu alichomaanisha? Hivi ninamheshimu? Ana nini nimheshimu? Ana kitu gani nimheshimu? Maana yake kama labda inawezekana ungetaka kujiuliza ana nini cha kumheshimu huyu mama mwenyewe? Mama mwenyewe ndio huyo tena. Anakuja usiku, hata hatuna chakula. Si kitu huna chakula. Mbinguni kuna vitu ameshasema ni juu ya Mungu, sio juu ya wewe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Mungu alikuwa anajua kabisa. Sawa, kuna saa kuna vitu havitakaa sawa, lakini hawa wazazi watatelekezwa. Akasema ngoja ni wabane wa jamaa kwenye amri. Jamani, haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake anajua mtoto anaweza akakua, wakati mwingine akasomeshwa, wakati mwingine akafanikiwa kwa namna alivyofanikiwa, lakini ghafla akaenda kwenye mataifa mengine akasahau kwamba kuna connection ya kwake ambaye mbinguni waliwekea amri. Kama ni amri, atamtafuta, sio hiari. Atafika mbinguni, atafungiwa mlango, ataambiwa tafadhali, iko dhambi kubwa sana unayo, hujawahi kuzini kweli, hujawahi kuiba kweli, unatoa mafungu yako ya 10 kweli, ni kweli unaifanya ibada yako, unafunga kama yule Farisayo alisema nafunga mara kadhaa, natoa mapato yangu, si kitu. Mbinguni watakwambia halo, kuna mahali umekosea, rudi kwenye amri zangu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Akasema kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru, siku zako zipate kuzidi. Acha kwanza hizi siku, kama Bwana alivyokuamuru. Kwa hiyo aliniamuru niwaheshimu baba yangu na mama yangu. Aliniamuru. Labda kama ningetakiwa niandike ili neno sasa. Sasa sitaki nipindue Biblia. Ningepindua kwa namna hii. Yaani wewe hujui kusoma Biblia, unasomaga kwa kuwahi. Mimi ningesema hivi, Bwana Mungu wako anakuambia waheshimu baba, anakupa amri waheshimu baba yako na mama yako. Basi. Sasa ameshaandika jamaa hapa. Na ni sawa. Amekuamuru, sio amekuhiarisha. Kwa sababu kitu kikiwa cha amri sio unahiarika, maana yake ni kitu unashurutishwa, ni unasukumwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na unajua ikishakuwa ni ya kusukumwa, sio swala la kusema je, wananifanyia nini? Ni swala la kusema imesemwa. Full stop. Imesemwa. Mungu wetu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa nini Mungu alifanya swala la kuwaheshimu baba na mama kuwa amri? Kwa nini? Andika tu. Ni jambo la pili tunaenda. Kwa nini Mungu alilifanya hili jambo la kuheshimu wazazi wetu kuwa amri? Kwa nini? Ukipata jibu la kwa nini, utapata sababu. Jamani, amen. Amen. Kwa nini itakupa sababu ya muhimu sana kwako. Kwa nini Mungu aliifanya amri swala la kuheshimu wazazi wetu? Si angeiairisha tu. Si angefanya hiari. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Angefanya hiari.
Ngoja nikupe kitu cha kusaidia sana. Kitu cha hiari ni kitu cha imani. Kitu cha hiari ni kitu cha imani. Hajanielewa? Kama Mungu amesema ni amri kuwaheshimu baba na mama, inamaanisha sio swala la imani. Hajanielewa? Sio swala la imani. Ni swala la kitendo. Sio swala la imani. Imani ni ya rohoni. Baba na mama hawakukuleta duniani kwa rohoni, walikuleta duniani kwa mwili. Tunaenda pamoja? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Baba yako na mama yako hawakukuleta duniani kiroho, walikuleta kwa mwili. Tunaenda sawa sawa? Kwa hiyo mwili wako, ili imani ikae ndani ya huo mwili, baba alihusika kwanza, wewe upatikane duniani. Tunaenda pamoja? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kitabu cha Mwanzo. Unajua ni nzuri sana. Ni nzuri sana. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 4, alafu tutaenda sura ya 8. Kuna kitu Mungu atatupatia tena. Sema amen. Kwa nini Mungu alifanya jambo la kuwaheshimu wazazi wetu kuwa amri? Kwa nini? Kwa nini? Sababu yenyewe ni hii. Baba yako na mama yako walikuleta duniani sio kwa imani ila kwa mwili. Sema amen. Mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili, Biblia inasema Adam akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Angalia kilichotokea. Hakuna pindisha pindisha hapa. Nimempata kwa Bwana. Hebu sikiliza, ngoja nikupe ufahamu. Alipompata kwa Bwana, akasema nimempata kwa Bwana. Sema amempata kwa Bwana. Kwa hiyo alipompata kwa Bwana, anayetoa amri aliyemleta mtoto kupitisha kwa wazazi. Narudia. Aliyeleta mtoto kupitisha kwa wazazi ndio aliyetoa amri, kwa sababu ndio mleta mtoto, lakini apitishe wapi? Tumbo lilihitajika. Ndio maana Yusufu yule mlezi wake na Yesu hakuwa na namna asiandikwe. Lazima andikwe. Kwa sababu posa alipeleka. Kwa hiyo ni mke halali wa ndoa. Jamani, haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na ndio maana alipotaka kuadhibu moyoni mwake kumwacha kwa siri, ulimwengu wa roho ukasema, lo, kuna vitu tutavipoteza, usimwache huyu dada. Ujauzito wake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, lakini wewe una haki ya kuwepo. Kwa sababu usipokuwepo, tukitaka kuwafundisha watoto waheshimu wazazi wao, Yesu atajiondoa pembeni kwamba jamani, mimi sikuwa na wazazi. Fanya hivi. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Kwa sababu wote tunajua kabisa Yesu sio mtoto wa Yosefu. Ila ili Yosefu akae kwenye nafasi ni kwa sababu kuna andiko la amri, waheshimu baba yako na mama yako. Yesu hana baba hana mama. Ina maana kuna vitu vingetokea vibaya kwa sababu amri ile iliyotolewa kwamba heshima iwepo kwa wazazi. Sasa Yesu angekuwa na mzazi mmoja ambaye ingetupa shida kidogo, kwa sababu huko kwenye kuandikiwa amri ni baba na mama. Alafu ghafla Yesu, malaika, Roho Mtakatifu ameachilia ujazo wa kupatikana Yesu ndani ya tumbo la Mariamu. Na Mariamu mwenyewe aliuliza, litawezekanaje jambo hili? Simjui mume. Akijua kabisa kwamba hili jambo linapatikana kwa mtu, kwa watu wawili, ushirika wa watu wawili. Jamani, haleluya.
Watu wa Itololo, fanya hivi, mpe Yesu makofi tena. Kwa hiyo ilihitajika Yosefu awepo. Yosefu awepo ili atimilize baba na mama, ili kanuni iweze kutimilika. Kwa hiyo sababu ilikuwepo, ndio maana haikuwa na namna Yosefu aachwe aende peke yake. Anasema imeandikwa wapi? Kasome ukoo wa Yesu kwenye Injili ya Mathayo sura ya kwanza. Jamani, Mungu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tena kwenye jambo la tatu. Mambo yako sawa. Mwambie jirani yako mambo yako sawa. Mwambie yako sawa. Mshike jirani yako mkono, mwambie mambo yako sawa. Mwambie angalia tu antena yako imeyumbia upande gani. Na unakuta mtu mwingine wamemshare baba, lakini mama hawajamshare. Sasa mwingine kauliza, sasa si atatunzwa na wale wakule? Akitunzwa na wakule na baraka ya kwako inaondoka kwao. Maana ni swala la itifaki ya mbinguni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Twende kwenye jambo la ngapi? La tatu. Twende kwenye jambo la tatu. Nini Mungu alichotaka kiwe endelevu ndani ya amri hiyo aliyotupa? Nini Mungu alichotaka kiwe endelevu ndani ya amri hiyo aliyotupa? Badilisha maiki tu. Tupe maiki nyingine kama ikiwezekana. Jamani, haleluya. Fanya hivi. Alichotaka tunatafuta. Nini Mungu alichotaka kiwe endelevu ndani ya amri hiyo aliyotupa? Nini alitaka kiwe endelevu katika amri hiyo aliyotupa? Sababu si amri. Ukikamatwa hapa, je, kesi yako iko Dodoma, iko Manyara? Jamani, haleluya. Kwa hiyo kuna vitu inabidi unaangalia. Unajua ni mambo ambayo yameandikwa kwenye Biblia lakini hatupendi sana kuyafuatilia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nini Mungu alichotaka kiwe endelevu ndani ya amri hiyo aliyotupa? Cha kwanza alichotaka kiwe endelevu. Mungu aliweka amri hii ili kwa njia ya wazazi watu wajengwe katika msingi endelevu ambao pia ni wa kimungu. Katika msingi endelevu. Msingi endelevu. Okay, hajasikia. Ngoja nikufundishe kifundi uwashi. Unataka kujenga gorofa. Gorofa, sema gorofa. Kitakachokupa ubora wa gorofa yako au itakuwa na uwezo kiasi gani, itabidi ujenge msingi zaidi kwa kuimarisha sana. Matokeo ya msingi ndio itakayetuambia nyumba itaenda urefu gani. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo Mungu alichotaka katika amri hii, cha kwanza kabisa ni hawa watu wajengwe katika mjengo endelevu wa kimungu. Mungu aliweka amri hii ili kwa njia ya wazazi wetu kujengwe msingi endelevu ambao pia ni wa kimungu. Kitabu cha Mithali sura ya 22 mstari wa 6. Twende kibibilia. Uendelevu. Mwambie jirani yako endelevu. Endelevu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Alitaka jambo hilo liwe endelevu, endelevu katika msingi wa kimungu. 22 mstari ule wa 6. Biblia inasema, Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kama ni njia impasayo, kuna isiyompasa. Kwa hiyo lengo la Mungu, njia pekee inayempasa mtoto apokee pia ahadi ya Mungu, umebebwa na msingi wa wazazi. Hajakaa kwenye huo msingi, kuna vitu ambavyo vitasemwa tu, lakini havipo kwenye ubora. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kumbuka tunaangalia alichotaka Mungu katika jambo hili. Alichotaka Mungu katika jambo hili. Kwa nini kaliwekea amri? Kwa hiyo kama amesema mlee mtoto katika njia impasayo, amri ipo. Kwa hiyo mzazi kaamrishwa pale, hakuiarishwa. Neno lolote liko amri kwanza. Ndio maana Biblia haijawekwa kama neema. Neema ni wakati umeelewa unachoelekezwa, na hasa wakati wa Agano Jipya. Lakini kimsingi agano lote la kale na jipya limesimama katika namna ya kila neno kuwa upanga. Neno ni upanga na neno linaua. Na sheria imewekwa kwa wale ambao wasioijua sheria, kwa sababu sheria ndani yake imebeba neema kwa wasiotenda dhambi. Kwanza sheria imetuongoza kwenda kwenye neema. Kwa hiyo sheria ni kiongozi. Kwa hiyo kama tutaongelea habari ya sheria, tunaongelea habari ya msingi wa jambo ili kuturuhusu kwenda kwenye kitu fulani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 6. Angalia kile ambacho Mungu anasema. Alilifanya iwe amri ili kwa njia ya wazazi wetu, kwa njia ya wazazi watu kujengwa, watu ama watu wajengwe katika msingi endelevu ambalo pia una Mungu. Kumbukumbu la Torati sura ya 6. Nataka niangalie mistari michache, lakini mstari ni wa kwanza mpaka wa 9. Neno la Mungu linasema, sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Mimi naomba nisome mistari michache. Mstari ninaotaka ni usome ni mstari wa kwanza, alafu nitaruka nitaenda mstari wa 3, alafu na mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, na hii ndiyo sheria na amri na hukumu alizoamuru Bwana Mungu wenu mfundishwe, mpate kuzitenda katika nchi ile mnayoivukia kuimiliki. Sikiza basi, e Israeli. Sasa weka jina la mtu yoyote ambaye anataka Mungu awe wa kwake. Sikiza basi, e Israeli, ukaangalie kuzitenda upate kufanikiwa, mpate kuongezeka sana. Hebu sema sana. Kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi, wa baba zako. Kwa hiyo ili Mungu asimame na wewe, lazima awe ni wa baba zako. Kumbuka ni katika Bwana. Kumbuka ni katika Bwana. Sema amen. Na jana kuna swali la fumbo. Maana yake nini? Maana ya fumbo? Swali la fumbo linasema, baba yangu hakuwahi kumjua huyu Yesu ambaye sasa ameniokoa. Na ni safi sana. Na ni swali ambalo linasumbua sana vichwa vya watoto. Kwa hiyo mtoto akishakuwa ameokoka, akimwona baba yake bado hata hapati picha ya kuokoka, anamuona ni shetani kabisa. Na kuna watoto ambao wanakemeaga baba yao kwa jina la Yesu. We kemea mpaka asubuhi mpaka jioni. Amri imeshatolewa. Amri imeshatolewa. Kwa sababu shina la mti ndio matokeo ya matawi. Haya matawi unayoyaona hayana kung'aa namna hiyo, hiyo miembe kama shina ingekauka. Kila kitu kimewekwa kwa mfumo. Kwa hiyo hatuna wewe kama baba tusingekuwa naye.
Tunaye wewe kwa sababu tulikuwa na baba. Hajasikia. Wewe haupo kama baba asingekuwepo. Wewe ni tawi. Hajasikia. Nasoma mstari wa 7 alafu tutaruka. Angalia mstari wa 7. Alafu tutaruka, tutaenda mahali fulani. Kuna mahali nataka uone. Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii. Hebu sema kwa bidii. Na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo, na uondokapo. Kumbuka kitu kimoja. Assignment anayepewa baba ni kuyasema yale maneno. Anapoachilia kuyasema ni mwendelezo ambao umebebwa na amri. Iko kwenye amri, sio kwa hiari. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nawe utayanena kila unapotaka kufungua kinywa chako, waeleze. Hichi kitu ni kitu cha msingi, waeleze. Wataendelea kutembea katika njia gani? Waeleze. Maana iko uzima ndani yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Injili ya Yohana. Twende tuangalie Injili ya Yohana. Endelevu. Mwambie jirani yako endelevu. Kwa sababu najua mtu mmoja anataka kuelewa lakini anataka kuchelewa kuelewa. Injili ya Yohana sura ya 15. Ngoja nitakupa mistari itakayokufungua macho yako. Mzazi wako ana kitu ambacho bila yeye haupo wewe. Ni sawa. Watheolojia wanaweza kujibu wanavyoweza kujibu, lakini watakutana na majibu na maswali kwenye Biblia. Sababu najua ukishakuwa kwenye nafasi fulani unaweza ukafikiri ukasema, sasa huyu mzazi hata elimu hana, hajasoma. Mwambie jirani yako amesoma kuliko wewe. Na kweli amesoma. Unajua baba askofu, ninyi mmesoma kuliko sisi. Kwa sababu ninyi mnajua jana, sisi kwani tunajua jana? Sisi tujui jana. Ila wao si wanajua jana. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata viongozi wa nchi wakitaka mambo yakae sawa sawa watarudi kwenye msingi. Hawajarudi kwenye msingi, kuna vitu havikai sawa. Na mimi sio mwanasiasa, mimi nafundisha neno. Hapa duniani tu hatuwezi kufanikiwa kwa lolote wala kwa chochote tusipokuwa tumemjua Mungu. Kwa nini? Yeye ndio asili ya kila kitu. Ni Mungu. Kwa nini Mungu hajaitwa baba? Kwani Mungu hana jina la baba? Si baba yetu wa mbinguni? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama Mungu ni baba yetu wa mbinguni, hao wa duniani wamefananishwa na Mungu aliwaweka kwa makusudi kabisa, ili mimi na wewe tukitaka tuseme tunamtaka baba wa mbinguni, atawaambia na yule wa duniani. Mfahamu? Injili ya Yohana sura ya 15. Sasa kumbuka darasa tulilonalo. Mimi najaribu kukupitisha vitu ambavyo unabidi ufikirie. Kwa nini ni baba? Alafu Mungu anaweka amri. Kwa nini ni baba? Alafu anaweka amri. Kwa nini ni mama? Alafu Mungu anaweka amri. Wokovu wako pia umepwaya kwa sababu huna baba. Ndio maana unakimbia kimbia, hauelewi, ueleweki. Kwa sababu huna network kutoka kwa baba. Huna network kutoka kwa wazazi. Na hao wazazi wana vitu ambavyo wanaweza kukusaidia ili maisha yako ya baadaye na ya sasa yawe bora. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5 anasema hivi: mimi ndimi mzabibu wa kweli na baba yangu ndiye mkulima. Hem, sema baba yangu. Sema baba yangu. Kwa hiyo yeye ni mzabibu. Sasa weka wewe pia ni mzabibu. Alafu baba yako ni mkulima. Unaelewa? Kuna vitu inabidi unafikiria kidogo. Kama Yesu anasema baba yangu ndiye mkulima, Inamaanisha baba yako yeye ndio msababisha wewe kuwepo. Alikuwa mkulima wa nini? Wa kukufanya uwepo kwa sasa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Mimi nawapenda wa mama na wa baba bana. Nawapenda sana. Nawapenda. Kasome saikolojia. Kisaikolojia, mama na watoto wengi sana ambao alipaswa kuwazaa, wengi sana. Wengi sana. Na mimi najua mama yako labda wewe kwenu mko watano, wawili, siku hizi kizazi kilichoko sasa wanazaa watoto wawili, watatu, Adam na Hawa. Na wewe kufikiri wewe baba tu, baba peke yake ana watoto 360, 360 ambaye alipaswa kuwazaa duniani. 360. Mia ngapi? 360. Alafu akaibukia kuwaleta ninyi watano. Hao wengine wote 355 wako wapi? Fanya hivi. Kwa hiyo mama yako alikuheshimu sana na inabidi umheshimu, unajua. Kwa sababu hao wengine 355 amewaacha waondoke kwa mazingira tatanishi. Hebu sema tatanishi. Tatanishi kabisa, tatanishi. Huyu sijui amekuaje, Lakini wewe ukaibuka unaitwa fulani. Kwa sababu mama na baba walikubali kwamba mara hii tu tena tumlete Hawa duniani. Mara hii tena tumlete Elia duniani. Mara hii tena tumlete Esther duniani. Jamani, haleluya. Niliwahi kuwa nasafiri na kwenda mahali fulani, niko na rafiki zangu, na tukakuta mahali magari yameshindwa kuvuka. Alafu mtu mmoja akaniambia usijaribu kupita. Alafu mimi nikasikiliza ndani. Amani yangu ikaniambia pita, wala hamna shida. Maji mengi kweli. Nikamwambia wenzangu pandisha vioo ya magari. Nikapita. Wako watu wamelala siku 5 pale. Nilivyopita, wakati tairi za mbele zinavuka hilo eneo, kwa sababu ni sehemu maji yamekata na magari yamepaki mengi. Na mimi nilivyosikiliza tu amani, sauti ikaniambia nenda twende. Nikapitisha gari. Nilivyo matairi ya mbele yalivyonyanyuka tu kwamba sasa yanaingia nchi kavu, wamama fulani wakasema ni kama wameelezana. Mmoja yuko upande huu, mwingine yuko upande huu. Walikuwa wanaenda mnadani mpaka mnada umewapita, wamebaki barabarani. Wote kwa pamoja wakasema heri mama aliyekuleta duniani. Nikasema huyu wa huku anasema na huyu wa huku anasema, ni kama wamepeana network signal kwamba alo, sema na mimi nasema upande huu. Heri mama aliyekuleta duniani. Nikashusha kioo nikaambia, mmesemaje? Wakaangalia chini. Mimi nikarudisha kioo, kaondoka. Maana yake wameelewa kwamba waliokuwa wanaendesha yale magari kwa kupitisha pale, wao hawajapata ufahamu, ila huyu mama aliyemleta duniani alikuwa na kitu alichowekeza ndani yake zaidi ambacho kimemsaidia kuona mahali wenzake hawaoni, na yeye akavuka. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Na unajua sisi tumepita tu, kila mtu akachukua gari yake na watu wakapita. Kwa nini? Walikuwa wanasubiri aliyeletwa kwa kusudi maalumu awe njia kwa ajili ya wengine. Haleluya. Lazima ufikiri tena kwa upya. Hakuweka tu Mungu amri, alijua kuna kitu anataka kutengeneza ili leo habari njema zikufikie. Yuko mama yangu na baba yangu walihusika ili injili hii kufikie hapo ulipo duniani kote. Kama wasingehusika mimi sipo. Wangeamua kwenye wale watoto 360 wa baba, mama ana watoto 36. Wewe fikiri 36. Kisaikolojia, kibiolojia kabisa, 30 na ngapi? Na 6. Alafu amewaleta watano tu. Wewe humo humo ndani kwenye hao watano. Alafu unashindwa kumheshimu baba yako na mama yako. Mbinguni wanakushangaa. Jamani, haleluya. Anasema na baba yangu ndiye mkulima. Kwa hiyo kitu cha kilimo ni cha kuandaliwa kuzaa. Ndio nilikotaka kupata uone. Anasema kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, Lizaalo maana yake linaloendeleza kitu nilichokisema. Sema amen. Sema amina. Kwa hiyo mzazi anapowekeza kwako, tamanio lake uwe bora kuliko yeye. Uwe bora kuliko yeye. Ili baadaye yake awe na kitu cha kusema ilikuwa, na matokeo yake ndio haya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Akasema hivi, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake. Kwa hiyo wewe huwezi kufanikiwa bila amri ile ambaye Baba Mungu amesema. Amri. Huwezi kuzaa. Kuzaa kivipi? Kuna kuzaa aina mbili. Mazao Mungu aliyetupa tuyazae ya kiroho yapo, lakini ya kimwili pia yapo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na upenda ule mstari wa mwisho wa 5, ngoja ni usome. Anasema hivi, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Bila Baba huwezi wewe kufanya neno lolote. Ila wazazi wako wamekuwa sababu ya wewe kufanya unayoyafanya sasa. Na anataka kiwe endelevu. Sema amen. Sema amina. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ngoja nikupe mstari ya mwisho alafu tutakwenda kuomba. Jamani, haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jambo ninalokupa la mwisho ni hili. Hili kwa sababu imewekwa kuwa amri. Kwa sababu ni amri, ina dhambi ndani yake. Si ni amri? Ina dhambi ndani yake. Ukivunja amri moja katika amri zote 10 ni dhambi. Ina dhambi ndani yake. Kwa kuwa ni amri, ina dhambi ndani yake. Kwa hiyo mtoto asiyewaheshimu baba yake na mama yake ana dhambi kama muuaji, ana dhambi kama mzinzi, ana dhambi kama mwizi na kadhalika na mengineyo. Ana dhambi. Unajua ni nzuri sana kuelewa. Ana dhambi. Si ni amri? Kumbukumbu ile la Torati imetuambia pale. Amesema ni amri. Akishasema ni amri, iko wapi? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Waefeso. Waefeso. Kwa kuwa ni amri, ina dhambi. Jamani, haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Waefeso sura ya 6. Waefeso sura ya 6. Ule mstari wa 2 na wa 3. Anasema waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi. Kwa hiyo zingine zote kama zitakuwa na ahadi zinategemea ile. Amri hii ndio ya kwanza yenye ahadi. Ya tatu anasema, mstari wa 3, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Kwa hiyo hii amri ya kwanza haujaifanya, huna heri. Kwa hiyo sina dhambi. Ukikosa tu heri unapata laana. Kinyume cha baraka, laana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani kinyume na hicho ambacho Mungu anataka kiwe, kwa kuwa ni amri tena yenye ahadi, ukiacha kuifanyia kazi na kuitembelea, maana yake ndani yako umetengeneza dhambi. Na watoto wengi waliozaliwa na vizazi tulivyo navyo haviwezi kuelewa kwamba wanatembea kwenye dhambi. Kwa nini wanatembea kwenye dhambi? Kwa sababu hawaheshimu wazazi wao. Na kwa sababu hawaheshimu wazazi wao, tayari dhambi yao inakaa. Bwana Yesu asifiwe. Inakaa wapi? Kwa sababu ni kitu kimewekewa amri, anasema upate heri. Kwa hiyo kama haujafanya hakuna heri. Haujafanya ule mstari wa 2 wa kitabu cha Waefeso sura ya 6, huhitaji kutembea kwenye mstari wa 3.
Amri yenye ahadi. Jamani, amen. Hivi hujawahi kufikiri kuna mtu saa hii ni mgonjwa ananisikiliza? Pona yako ni moja tu. Nilikupa ushuhuda hapa kwamba mtu mmoja akapelekewa suti na alikuwa kitandani, na alivyoona ile suti akasema ni ya nani? Akaambiwa ni ya kwako. Akasema sasa kama suti ya kwangu sihitaji kufa. Na akavaa akajiangalia akasema jamani, mimi sihitaji kufa. Na ndio kwanza akapona. Ameponywa na nini? Hakupewa dawa, kapewa tu suti. Okay. Tulisoma jana kwa habari ya mzee Isaka, macho yake yamepofuka na amejua na saa ya kufa. Anamwambia mtoto wake Esau, kanifanyie mawindo, unifanyie chakula kama niipendayo, moyo wangu upate kukubariki. Kwa hiyo hapewi baraka isipokuwa kuna kitu amekubali kuifanya. Heri ataipata kwa sababu kuna baraka ameachilia. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni vitu ambavyo vimefichika, lakini Mungu anapovifunua kuna mtu anataka kuvushwa mahali. Shetani anapata mlango wapi? Tafakari, sio kwamba hujaokoka, sio kwamba hauna Yesu, una Yesu. Lakini wapi shetani alipopata mlango? Maombi yako sio hayajibiwi, lakini kuna connection fulani ambayo umeiacha. Yesu anasema mimi ni mzabibu na baba yangu ni mkulima. Kila tawi. Kwa hiyo kila tawi, kila mtoto. Jamani, amen. Fanya namna hii, mpe Yesu makofi na vigelegele ninayemwabudu. Kila tawi maana yake kila mtoto anayezaa maana yake anayenifahamu. Tuende tu kwenye picha ya Biblia, kasome Biblia, usisome Biblia utakavyo wewe. Soma namna maelekezo. Kwa sababu kama Yesu ameshasema Mungu ni baba yangu, maana yake sisi lazima tujue kuna mahali baba ametuleta ili tuwe mahali tulipo. Hatujaletwa, hatupo tulipo. Na tumekwama tulipotakiwa kufika kwa sababu dhambi imeingia. Wapi? Mlango wa wazazi. Mlango wa wazazi wameachilia nini? Wamenungunika, wamelia juu yako. Kuna kitu wamehitaji kwako na haujawapatia. Umewatelekeza. Wewe unakaa mjini, unakula kwa raha. Wazazi wako kijijini wanakula chuchu. Alafu namwambia Mungu nibariki, nipitishe. Haupiti. Haupiti. Sio hakuna njia, ila umefunga mlango mwenyewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikirije kama mzee wako ndio amekuwa mkongwe na amehangaika kwa uzee wako, kwa umri wake akakupelekea kila kitu, alafu ghafla unasema wazee wako kijijini bana? Fanya hivi. Sitakaa nisahau, ngoja nikupe ushuhuda utakusaidia. Mtumishi mmoja alikuwa anaongea mahali na akamtolea mama moja unabii. Akamwambia, mama, ninakuona ukienda mataifa makubwa ya magharibi. Yule mama akamwangalia yule mtumishi akamwambia, usiniambie. Yule mtumishi akamwambia, mimi nimekuambia nilichokiona. Swala la kwamba ni saa ngapi, ni muda gani, hiyo Mungu anajua. Ila nimeona utaenda mataifa makubwa. Yule mama akasema, na iwe kwangu. Emsema na iwe kwangu. Na kweli ikawa kwake. Yule mama akakaa, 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 binti yake akamzaa mtoto. Yule mtoto akaenda shule. Baada ya kwenda shule akapata scholarship, akaenda Marekani. Kule Marekani akapata heshima kubwa sana, akapewa kazi kule Marekani, akapewa na uraia. Yule mtoto sadaka yake ya kwanza akasema bibi lazima aje Marekani. Emsema bibi lazima aje Marekani. Bibi anapia, mtoto anakuja anamtafuta bibi, twende tunaenda mahali ninakoishi. Bibi ananyamaza, akamwambia mjukuu wangu, mpeleke mama yako. Mjukuu anasema hapana, nitakuja kumchukua na yeye, lakini wewe kwanza. Lile neno linatimia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lile neno linatimia.
Na wakaangaliana na mama yake. Alafu bibi akamwambia mama yake, huyu mtoto wako ananiambia nini? Mimi niende badala ya wewe? Akamwambia, mama nenda, hamna shida. Zamu yangu itafika. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yule mama akaenda, hakukumbuka saa hiyo. Yule bibi akapanda ndege, huyo akakatiwa kila kitu akaenda. Akiwa Marekani ndoto ikamjia. Picha ya yule mtumishi ikamjia. Mama, naona ukienda mataifa makubwa. Akagutuka. Ile ndoto ikarudi kama ilivyokuwa. Na ile ya siku ile haikuwa ndoto, ilikuwa halisi. Asubuhi kulipokucha akamwambia mjukuu wake, Mungu alishaniambia nitakuja huku wakati wewe ulikuwa kaduchu kaduchu. Mwambie jirani yako kaduchu kaduchu. Sawa. Kwako wewe ni kaduchu, lakini mbinguni wamemchora. Neno la Mungu litatimia kwake. Sema amen. Kwa hiyo lazima ufahamu vitu vya kimungu. Wazazi wana vitu ambavyo vitatusababisha sisi tupigwe pasi kwenda mbele, tusukumwe kwenda mbele, tufunguliwe mlango kwenda mbele. Wacha leo Mungu akafungue mlango wako kwenda mbele, kwa sababu unaandaliwa kwa ajili ya uzao wako kuwa sababu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani huyo? Lazima uwe tayari, kwa sababu Mungu ameleta ujumbe kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Simama tumshukuru Mungu, alafu tumtolee sadaka. Tumtolee sadaka kwanza. Naomba bahasha huko kama kuna mtu hajapata bahasha. Simama tu, waimbaji panda kwenye jukwaa haraka. Hili lako kesho tutaendelea tena. Mimi naamini kuna mtu anaongelewa na Mungu. Awe hapa, awe mahali alipo, lakini kuna kitu Mungu anazungumza na mtu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Funika macho yako, nimuombe Mungu. Shika na sadaka yako, na Roho Mtakatifu yupo karibu na wewe. Mungu wetu uliye hai, asante kwa uaminifu wako na rehema zako na fadhili zako zilizokuu. Asante kwa ujumbe wa neno lako, maana neno lako li hai. Neno lako ni upanga ukatao kuwili. Tunaposoma tunajua kuna mahali unatupeleka, kuna mahali unatutoa, kuna mahali unatuwazia, kuna mahali unatukusudia. Naomba neema yako tena jioni ya leo tunapokwenda kusogea mbele zako kwa dhabihu. Pokea dhabihu zetu zikawe harufu ya manukato, uzitumie Mungu katika kiti chako cha neema. Tuhudumie tena kupitia eneo la utoaji wa sadaka zetu. Sadaka zetu hazinunui kitu kwako, lakini zinafunua mioyo yetu kwako. Nami ninaomba e Bwana, mguse kila mmoja ili tunapokwenda kuingia kwenye kipindi kingine, uwepo wako utufunike na nguvu zako uliye juu ziwe pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo, pokea sifa kwa ajili ya neno lako. Pokea heshima kwa ajili ya ujumbe huu. Pokea utukufu kwa sababu ya neno lako ambalo halitakurudia bure. Katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen.
Amen.
Karibu kwa uimbaji, alafu tutatoa sadaka. Wakati huo unaweza ukaendelea kupokea sadaka ili tuende kwenye maombi tuweze kumaliza mapema.
Nikae Bwana, uweponi mwako nikae Bwana, milele nikae uweponi mwako milele nikae uweponi
Amen. Uliyekaa tafadhali simama. Tafadhali simama. Naelewa leo benki ilifungwa. Huenda watu wamefungiwa na speed governor. Huenda. Basi inamisha kichwa chako. Kama umekuja hapa na hujaokoka, Yesu sio Bwana kwenye maisha yako. Kuokoka sio kupata dini mpya wala dhehebu mpya. Kuokoka ni kumpata Yesu. Au ukimpata Yesu anakuwa halisi kwako. Maneno haya ni roho. Na unataka maneno haya yakusaidie katika maisha yako, lazima ukae katika njia inayokupasa. Maana yake kuna njia isiyokupasa. Kama hujaokoka na unatamani kuokoka, na inawezekana umeokoka lakini kuna kitu kimekusumbua ukarudi nyuma, inua mkono wako. Kumpata Yesu ni kupata kitu chema. Inua mkono wako unayesema namtaka Yesu leo, namtaka leo, namtaka sasa hivi. Yesu tunaye hapa, ni maamuzi ya kwako. Ukisema namtaka sasa hivi, anakuja kwako sasa hivi, sio kwa maneno mengi. Inua tu mkono wako unayesema namtaka huyu Yesu leo. Sante, sante, sante. Uliyeinua mkono wako, Roho Mtakatifu yupo karibu na wewe kuliko pumzi yako. Sante Roho Mtakatifu kwa ajili ya mikono iliyoinuliwa juu. Naamini kabisa uliwachora kabla ya wao kuwepo duniani kwenye vitanga vya mikono yako. Ninaomba neema yako iokoayo wanadamu ipate kumpitia kila mmoja aliyesema ndio kwako, kainua mkono kwako. Hiyo zamu ni ya kwako pamoja na yeye, na hiyo siri ya kwamba ameinua mkono kwako, hakuinua kwa mtumishi, ameinua kwako. Mpe hiyo neema e Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu wa neema. Katika jina la Yesu, shetani achia maamuzi yao, achia ufahamu wao, achia fikra zao, achia maamuzi ambayo tayari yamekwisha kutengenezwa hata kabla hawajaja uwanjani. Kwa jina la Yesu, damu ya Yesu iwafungue wapate kusema ndio kwa Bwana. Roho ya kuahirisha tunaiondoa ndani yake. Hajui kesho wala baadaye hapa nini kitakachomtokea. Mpe kusema ndio kwako ili maisha yake yapate ulinzi kutoka kwako. Kwa jina la Yesu, wakati umenyanyua mkono wako, songa hapa mbele na Mungu atakuwa anakuona. Mbinguni anakuona. Njoo wewe uliyeinua mkono wako, songa hapa mbele tufanye maombi kwa ajili yako. Njoo tu kijana, njoo tu. Njoo tu, usiseme kesho, huna kesho. Njoo tu. Njoo tu, usimkwepe mtu ambaye tayari na wewe umenyanyua mkono. Njoo tu, njoo Bwana. Laiti ungeokoka ukajua faida yake. Ili ujue faida yake, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Usiseme umechelewa, hakuna kuchelewa kwa Yesu. Hakuna kuchelewa kwa Yesu. Biblia inasema wa kwanza watakuwa wa mwisho. Inategemea walivyojipambanua kwenye maisha yao ya kukaa na Yesu. Njoo tu kwa Yesu. Uliyesema namtaka huyu Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Kwa Yesu kunafaa. Kwa Yesu hautapoteza. Waliokuja kwa Yesu hakuna aliyewahi kupoteza. Njoo kwa Yesu. Iko furaha mbinguni. Maandiko yanasema ni furaha mbinguni kwa mtu mmoja atubuye. Njoo tu kwa Yesu, njoo tu kwa Yesu. Njoo tu kwa Yesu. Njoo tu kwa Yesu. Mimi binafsi nafurahi. Sijajua wewe, lakini mimi nafurahi. Sasa kama mimi nisiye kujua nafurahi, maana yake unapata njia ambayo itakupa uhakika wa maisha ya sasa na ya baadaye. Uhakika wa maisha ya sasa na ya baadaye. Sio ya sasa tu, na ya baadaye. Kuna maisha baadaye. Ndio maana ukifa wanasema mwili wa marehemu hatunaye tena. Na tutakupamba kwa maneno yetu, lakini bila Yesu mbinguni uingii. Mlango wa mbinguni unafunguliwa kwa toba na kumpata Yesu. Msimamizi wa mlango ule anaitwa Yesu peke yake, peke yake. Hakuna mkuu wa kanisa lako, hakuna mkuu wa dhehebu lako atakaye kupeleka mbinguni. Hata na yeye anahitaji kwenda mbinguni. Kwa hiyo na yeye anahitaji msaada. Sante uliokuja hapa. Kama kuna wagonjwa bado wako kule nyuma, natambua hapa kuna wagonjwa pia. Kama wewe ni mgonjwa, afya yako sio salama, chukua hatua, ungana na watu hawa. Njoo songa hapa mbele. Uko pia kwenye YouTube, mkono wa Bwana utakugusa uliko.
Mkono wa Bwana utakugusa uliko. Ribo shatarabo saka. Uaminifu wake uko mahali hapa. Uaminifu wake uko mahali hapa. Kumbuka hapa yuko Mungu. Kumbuka hapa yuko Yesu. Na kushauri usikae unayetaka kukaa. Tumeita wagonjwa, kama miguu ni mibovu njoo hapa mbele. Kama miguu yako ni mibovu, ni ugonjwa, ni tatizo, njoo hapa mbele. Usibaki hauumwi alafu unakaa. Msaidie kuzima simu. Ni kumsaidia kuzima tu. Mama mpe tu huyo kijana, atakutunzia wala hatasoma message. Inueni mikono juu. Kumbuka tuko na Yesu hapa. Kumbuka tuko na Yesu hapa. Jina lake ni Niko ambaye niko. Yupo hapa na alikuwepo hapa. Nchi hii kabla haijaumbwa, muumbaji ni yeye. Muumbaji ni yeye. Funika tu macho yako, nyamaza kimya kwa Bwana. Kama kuna kitu chochote kinachokufuatilia tutakisemesha. Na moto wa Roho Mtakatifu uko hapa. Utapita, utaondoa udhaifu ulionayo, utaondoa dhambi iliyokufunga, na Yesu ataingia ndani yako. Nifuatishe kwa sala hii. Sema, Ee Mungu Baba, Muumba wa mbingu na nchi, nimekuja kwako jinsi nilivyo. Mimi ni mtoto wako. Kwa njia ya msalaba unanijua. Natubu mbele zako dhambi zangu zote na makosa yangu yote na uovu wangu wote ninaoujua na nisioujua. Yesu rafiki wa kweli, wewe unaweza. Naomba unisamehe, usikumbuke dhambi zangu, usikumbuke uovu wangu, usikumbuke laana yangu. Naomba unisaidie jioni ya leo, nakupa maisha yangu. Ninakukaribisha Yesu ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Simtaki shetani, namkataa shetani na mambo yake yote na kila kilicho cha kwake. Nakupa maisha yangu Yesu, unitawale leo. Tawala afya yangu, tawala maisha yangu, tawala aina mbalimbali ulionikusudia. Natamani Yesu nikuishie wewe. Kuanzia leo nimeokoka, wewe ni Bwana. Kila teso katika maisha yangu uliondoe kwa jina la Yesu. Maagano ya wachawi, maagano ya wanajimu, maagano ya mizimu, maagano ya ukoo yaondoe ndani yangu kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa, kila udhaifu ulioko ndani yangu uniondolee sasa kwa jina la Yesu. Kila maneno yaliyonenwa juu yangu, kila madhabahu iliyotamka matamshi kwenye ushirikina, kwenye uganga wa kienyeji, na wakanitamkia na wakapeleka jina langu ya kwamba lazima niugue, lazima nife, kwa damu ya Yesu, damu ya agano jipya, unikomboe Yesu. Jioni ya leo nipe mlango wa kwako wa neema, ili nitembee katika nguvu yako na katika wokovu wako. Mimi simtaki shetani na kutaka Yesu. Jioni ya leo andika jina langu kwa upya kabisa kwenye kitabu cha uzima, ule uzima wa milele. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu cha shetani na malaika zake kwa jina la Yesu. Ewe shetani, mimi sikutaki, mimi sio mali yako, mimi ni mali ya Yesu. Nimekombolewa kwa damu ya msalaba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo sio mimi ninaishi, bali Kristo anaishi ndani yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Udhaifu wowote ndani yangu Uniachie sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo hii nimeokoka. Yesu, wewe ni Bwana, nisaidie nisirudi nyuma, nitembee na wewe, nipe marafiki waaminifu wanaokupenda, nipe mahali unapopataka nikutumikie, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mateso yote yaniachie sasa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Nyamaza kimya. Karabo shatarabasaka. Mungu, kumbuka tuna ujumbe wa kuombea familia. Hizi ndizo familia, e Bwana, na zimekuja kwako ziwe familia ya kwako. Hawana msaada pengine. Ule mkono wako usiopungua urefu upite ndani yao. Weka tu mkono kwenye kipaji chako cha uso, mwingine weka kwenye kitovu chako. Mungu anajua. Mungu anaona vitu vingi sana kuliko unavyoviona wewe. Mungu anaona vitu vingi sana kuliko unavyoviona wewe. Roho Mtakatifu, rafiki wa kweli, pita ndani ya watu hawa. Pita, pita kama moto, pita kama moto, pita, pita kama moto, pita kama moto, pita kama moto. E Bwana, pita kama moto. Wameteseka muda mrefu, wamekukimbilia Yesu wasiaibike milele. Wamekukimbilia Yesu wasiaibike milele. Nguvu ya msalaba ipite ndani yao. Nguvu ya msalaba, nguvu ya msalaba, nguvu ya msalaba, nguvu ya msalaba ipite ndani yao, pate kuwabadilisha, pate kuwasaidia, pate kuwakomboa. E Bwana, wameteseka. Shetani umesikia, hawa wameokoka, sio mali yako tena. Hawa ni mali ya Yesu, waliolipiwa gharama kwa damu ya msalaba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Nguvu za giza zilizotumwa ndani yao, mapepo, majini, nguvu za giza, magano mbalimbali, mapepo yanayoshambulia familia, malaana yaliyotamkwa juu ya hizo familia, maneno yaliyofungamanishwa kwenye ukoo, maneno yaliyofungamanishwa kwenye familia ya mama yake, kwenye familia ya baba yake, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Nguvu za giza zinazofuatilia haya maisha, kwa damu ya Yesu ninayakemea sasa kwa jina la Yesu. Shetani jivue, achia maisha yao. Natuma moto wa Roho Mtakatifu, natuma moto, natuma moto, viunganishi mbalimbali vinavyotesa maisha yake kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Chini, jini uliyetumwa, jini uliyetumwa ili kuangamiza maisha ya huyo mtoto wa Mungu, kuangamiza hiyo familia, kuangamiza na kuharibu maisha ya huyo mama, maisha ya huyo kijana, maisha ya huyo baba, maisha ya huyo binti, maisha ya huyo mtoto mchanga, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Agano Jipya. Pepo mauti, pepo mauti, pepo mauti, jini uliyetumwa kwa jina la Yesu Kristo, nguvu za giza, roho ya ushirikina, jini mahaba, jini makata, jini subiani, jini maruani, kwa damu ya Yesu. Pepo ulioko kwenye kiuno, ninakuona ewe roho ya nyoka, ndoto unazomfuatilia mara kwa mara, ndoto za kushambuliwa usiku, pepo chini na kuona kwa mamlaka niliyopewa, roho ya hasira, roho ya hasira iliyotumwa juu yake, maneno yaliyonenwa, miguu yake kuwaka moto, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, toka, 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 fire, toka, toka. Achia mwili wake, achia fahamu zake, achia hiyo familia, achia maisha yake, achia afya yake, achia mahali popote uliposhikilia hiyo familia ambayo inatufuatilia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia ndoa yake, achia ufahamu wake, achia hiyo ndoa, achia hiyo familia, achia hao watoto, achia huyo mama, achia huyo baba, kwa jina la Yesu. Pepo la ulevi, pepo la ushirikina, pepo la zinaa, pepo la ulevi, pepo la zinaa, kwa jina la Yesu Kristo. Pepo la mafarakano, toka, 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 fungasha, fungasha, achia mwili wake, achia nafsi yake, achia moyo wake, achia fahamu zake, achia nafsi yake, achia nafsi yake mahali ulikoshikilia, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Damu yake iliyoathiriwa kwa mamlaka niliyopewa, damu yake iliyoathiriwa, pepo ulioko kwenye kiuno, ulioko kwenye ini, ulioko kwenye figo, figo zilizofeli, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Agano Jipya, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, achia macho, achia kiuno.
Achia tumbo, achia shingo, uvimbe yeyuka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho ya kuchanganyikiwa, pepo iliyotumwa ili kumchanganya kwenye maisha yake, kwa damu ya Yesu. Roho ya kumpoteza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na achilia moto, moto wa Roho Mtakatifu upite. Inua mikono yako juu, alafu nyamaza kimya kwa Bwana. Karabo shatarabakuri basaya rikinda rabakura bashataribosaika. Hiyo zawadi uliyopewa ndio imeleta matatizo kwenye afya yako. Hiyo zawadi imenenewa, maneno yaliyonenwa, maneno yaliyonenwa juu ya hicho alichopewa kimeshikilia maisha yake. Sasa tunakata mawasiliano yote, kila mawasiliano yaliyoshikiliwa na alichopewa, hicho alichopewa, pepo fungasha, chia chia kwa damu ya Yesu, nguo yake inayotumika kama lango, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, uwe huru kabisa. Uvimbe yeyuka, yeyuka mahali popote penye shida, pokea uzima na uponyaji, pokea uzima na uponyaji, pokea uzima na uponyaji, pokea uzima na uponyaji. Yes, pokea kufunguliwa, pokea kuwekwa huru, pokea urejesho tena, pokea kukumbukwa na Bwana, pokea kurudishiwa amani, amani iliyokuwa imepotea, pokea kupokea amani, pokea urejesho wa amani, pokea afya njema, pokea uzima unaokaa ndani ya mwili wako kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu iachilie kufunguliwa kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na iwe utukufu kwako e Bwana. Sante kwa matendo yako makuu, sante kwa utukufu wa jina lako, sante kwa udhihirisho wako, na iwe utukufu kwako e Mungu uliye hai. Sante maana umewaponya bure, sio kwa fedha, ni kwa sababu ya jina lako. Heshima na utukufu ni za kwako, heshima na utukufu ni za kwako. Umewaponya na walioko manyumbani, umewaponya na walioko kwenye mitandao kwa damu ya Yesu Kristo. Sante kwa sababu jina lako ndilo linaloinuliwa katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Nisikilize ambao uliyekuja hapa mbele, maana ni muhimu kukupa maelekezo. Kila ulikuwa uwezi kufanya kwa dakika 2 fanya. Kama ulikuwa umekuja hapa una tatizo la mguu, fanya hebu kwa dakika 2, fanya zoezi kidogo. Fanya zoezi kidogo, fanya zoezi kidogo, fanya zoezi kidogo. Jaribu kutembea tembea kidogo. Nimekupa dakika 2, dakika 2 sio ndogo. Jaribu kufanya kile ulikuwa uwezi kufanya. Ulikuwa na tatizo mahali, ulikuwa uwezi kuinama, ulikuwa na shida mahali, yani vyovyote vile. Lakini Mungu ananiambia kuna watu nimeshawaponya. Fanya tu kile ulikuwa uwezi kufanya. Kama tumbo lilikuwa lina shida, kulikuwa kuna uvimbe, minya kidogo huo uvimbe, angalia kama bado ipo. Nguvu za Mungu zimepita hapa. Kitu ulikuwa uwezi kufanya, fanya ili uweze kuona hapa kuna uponyaji, hapa kuna uponyaji. Kitu ulikuwa uwezi kuinama, jaribu kuinama. Nguvu za Mungu ziko juu yako. Uponyaji umeshaingia ndani yako. Jaribisha kile ulikuwa uwezi. Ulikuwa na shida ya chembe ya moyo, imesharudi mahali pake. Moto wa Roho Mtakatifu umesharejesha kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu. Ulikuwa hauna furaha, furaha tayari inaingia ndani yako kwa sababu yeye ni Bwana. Karobo shata. Wangapi wametambua kwamba kuna kitu alikuwa hawezi kufanya na sasa anafanya? Wangapi wametambua kuna kitu alikuwa hawezi kufanya lakini sasa hivi anaweza kufanya? Hajasikia. Wangapi kuna kitu ulikuwa huwezi kufanya sasa hivi umetambua unaweza kufanya? Ndio maana ya kuja mbele za Bwana. Kuna kitu ulikuwa huwezi kufanya sasa hivi unaweza kufanya. Yaani ulikuwa huwezi kufanya kitu fulani sasa hivi unaweza kufanya. Wangapi wanajisikia vizuri sasa hivi? Ehe, tumpigie Yesu makofi na wengine wengi. Piga makofi wale mliokaa. Asanteni sana kwa kukaa. Kazi yenu ni njema. Tumpigie Yesu makofi na vigelegele. Asante sana, utukufu ni wako Bwana. Jina lako lihimidiwe na litukuzwe milele. Hatuchukui hata tone, ni ya kwako Bwana. Na sisi tu mashahidi kwamba kimefanyika, ili wewe ukainuliwe na utukuzwe milele. Asante kwa wokovu na msamaha wa dhambi zao na ukombozi wa maisha yao. Endelea kuwatunza Na amani yako izidi kusimama pamoja nao katika jina la Yesu Kristo.
Hebu inua mikono yako, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu tu kwa kinywa chako. Hebu mshukuru Mungu. Mungu amekuponya. Hebu ongea tu na Mungu. Mwambie Baba asante, mwambie Mungu asante, mwambie Roho Mtakatifu asante kwa kinywa chako. Anataka kusikia kinywa chako. Mwambie asante, mwambie asante. Hebu na sisi tulioko hemani huko kwenye viti, hebu simama, simama kwa miguu yako. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante. Pamoja na hao watu tumwambie Mungu asante, na malaika walioko hapa nao wanafurahi, wanashangilia. Hebu tuungane nao. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Kama Mungu amekujalia, simama kwa miguu yako. Hebu tusherekee pamoja na malaika wanaosherekea jioni kama hii ya leo. Sasa hebu mwambie Mungu asante. Asante Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu. Ninakushukuru pamoja na watu hao. Ninakushukuru, ninasema asante kwa sababu ya yote uliyoyatenda. Umewatendea Mungu, umewasaidia akina mama hao, akina baba, vijana wa kike na wa kiume, watoto hawa waliotoka hapa umewasaidia. Nani kama wewe Mungu? Umewaponya. Asante kwa sababu ya uponyaji. Jina lako litukuzwe. Tazama, wanakushukuru kwa vinywa vyao. Angalia tu, mioyo yao inakushukuru Mungu uliyewaumba. Wanakushukuru, wanasema asante. Tunasema asante Mungu uliye hai. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, hakuna mwingine. Wewe ndio uliyewaleta duniani, wewe ndio uliyewalinda na kuwatunza, wewe ndio uliyewafikisha kila mmoja kwa umri wake. Baba, asante kwa sababu ya muujiza huu uliotenda leo. Tazama Mungu, mimi ninakushukuru Baba, asante Mungu, umewaponya, watalala usingizi kama wa watoto wachanga, usingizi au usingizi mzuri. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwema. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Asante Mungu kwa ajili ya yote uliyoyatenda. Asante kwa ajili ya watoto wako ambao wote wameshiriki. Asante kwa waimbaji, asante kwa ajili ya waimbaji, asante kwa ajili ya timu ya kusifu na kuabudu, asante kwa ajili ya vyombo, asante kwa ajili ya watumishi wako waliotumika mahali hapa. Asante, tunakushukuru Mungu wetu. Pokea sifa na heshima na utukufu Mungu Baba, tunasema asante. Twatafuta lugha ya kutumia kurudishia sifa. Baba, asante, tunakubariki. Sasa watoto wako wanaelekea manyumbani, naomba uwatangulie, mkono wako uwe juu yao. Ponya hali ya hewa, hali hii isiwarudie tena, hali hii isiwarudie. Naomba weka walinzi mbele, nyuma na juu na chini, uwalinde pande zote nne, mkono wako uwe juu yao, uwalinde, uwatunze Mungu kwa mkono wako wa ajabu, kwa nguvu zako za ajabu. Nashukuru kwa sababu umewaponya. Asante pia kwa ajili ya mtumishi wako aliyesimama mahali hapa, akasimama kwa muda huu, kumemtia nguvu na pia umemtumia kuwaelekeza Watanzania, kuwaelekeza ulimwengu, kuwaelekeza wakubwa na wadogo, kuwaelekeza familia, kuwaelekeza. Bwana, asante kwa ajili ya wote waliokubali na kutambua na kutubu, na wewe umewasikia. Asante, tunakushukuru kwa wema wako na kwa fadhili zako. Ponya usiku huu uwe njema, na kesho wape tena nafasi wanapokuja kwenye semina. Bwana, achilia, achilia, beba ushuhuda huu wewe mwenyewe. Asante kwa wakati na muda huu. Sasa tunapoelekea Mungu, tunaomba ututangulie. Tumefika hitimisho la siku hii ya tano leo jioni hii, tunakurudishia sifa na heshima. Umeonekana asubuhi kwenye semina, kuna watu umewafungua, kuna watu umefunguliwa, na sasa jioni kama hii ya leo, tazama umewafungua tena. Sasa Baba, utukufu na heshima ni ya kwako, sisi tunakubariki. Nikiomba na kushukuru na kuamini Baba, ni katika jina safi.
La Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na sote tuseme amen. Sema amen. Hebu mshangilie Yesu, piga makofi, shangilie, piga vigelegele ya kina bibi, pigeni
Ladies and gentlemen, welcome to Loyshock Online TV. Ladies and gentlemen, welcome to Loyshock Online TV.